Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo kwa kiduchu tu niruhusu tuingie katika andiko. Tumeanza pale kwa kusoma andiko pale mbeleni kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari wa 3 na 4, na tutambua kwamba Mungu anaenda kutulinda na kutufunika kwa mabawa yake, maana Mungu ana mpango mzuri. Unajua kuna mitego nyingi tu ambayo shetani amekusudia kinyume nasi, lakini ni mapenzi ya Mungu kutulinda na kutukinga tokana na hayo yote. Naam, unapotafakari kuhusiana na mapenzi ya Mungu na Mungu anatupenda zaidi, ndiposa basi nafika katika kitabu cha Wafilipi sura 4 mstari wa 6. Wafilipi 4 mstari wake wa 6. Maandiko yanasema vipi katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6? Kwamba mstari wa 6, msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kila hali mwombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Naam, kwa kila jambo. Of course, kuna andiko ambalo kuna tafsiri ambayo inasema kwamba mbona mwajisumbua? Mbona mwahangaika juu ya mambo mengi? Na ulimwenguni kuna mambo mengi ambayo tutakumbana nayo. Lakini basi mbona mwajisumbua? Mbona wafika mahali hali ndio imekusonga wajisumbua? Washindwe itakuwaje? Oh, sijui nitapona lini? Oh, nitaoa lini? Nitapata kazi lini? Nitapata promotion lini? Kuna mambo mengi ambayo tutakumbana nayo, lakini wakati mwingi kuna mambo ambayo tutajisumbua nayo ambayo kidogo haifai, haistahili tuweze kujisumbua nayo. Lakini wengi wetu tutapata tutajisumbua na hayo mambo ambayo kidogo hayatatufaidi kivyovyote baadaye. Naam, huenda labda ni mambo ya maisha, labda ni hela, mahitaji ya kila siku na kadhalika. Lakini kwambie kwamba maandiko yanakuuliza asubuhi ya leo, mbona unajisumbua? Mbona unahangaika na mambo mengi ambayo kidogo ni mambo ya kupita tu, ni mambo ya ulimwengu yanapita tu. Kwa hivyo si yanakusumbua sana. Unasumbukana, watu wanakimbizana na kutafuta pesa. Kila asubuhi wanaamka mapema, si vibaya na si dhambi, lakini twakimbizana na kutafuta pesa, tunasahau mwenye pesa, tunasahau mwenye uhai tulio nao. Unajua kuna mmoja kwenye Biblia anasema, sasa gala yangu imejaa. Ai bana, tulia, moyo wangu tulia, kula, ponda raha. Kaambia we mjinga we, kifo chaje. Na ndio hiyo basi akaaga dunia, kaacha hiyo mali, amejaza gala, ameweka kila kitu. Kama sasa hivi tungesema account imejaa ni nono. Uko na several bank accounts mpaka overseas. Umejaza kila kitu lakini haujui ya Mungu. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, wengi wetu twafika mahali tuanza kujiwekea vitu, tuanza kuona na tujisumbua sana na kutafuta mali, mpaka wengine twaiba, twakula mali ya wale ambao ni wajane, wale wazee wakongwe ambao wahitaji kupata msaada, twakula mali yao, tunakula mali ya school fees za watoto mayatima, tunakula kila kitu, kwa ufisadi kona zote, kisa na maana twatafuta, twajisumbua, tumeibia mpaka wale ambao walistahili tuibie. Unaibia mpaka unaibia maskini. Kuna jamaa mmoja, unakumbuka ile Muyu wa Mwema last week, alituambia kwamba alienda kuiba, na wakati mmoja alikuwa anaiba kwa mwizi mwenzake, hakujua. Unajua wezi mnakutana kwa mjui penye mnaishi. Kwa hivyo alienda kuiba kwa mtu mmoja, akagundua leta huyo mtu, akimwambia kuna mtu ameniibia hivi na hivi, ndiye akagundua description ni, ana describe hali yeye alienda kuiba, akamwambia ni mimi. You can imagine. Yaani naenda kuibia mwizi. Hivyo ndio tulivyo sasa, twafika mahali katika kule kujisumbua, tukitafuta mali, tukitafuta fedha, na wengine wanabadilisha, wanasema yafaa tutafute mali ndio tusupport kazi ya Mungu. Na ni kuiba unaiba. Mungu atusaidie, Mungu atusamee. Uachane na hizo vitendo. Ni wakati tusijisumbue, tumtazamie Mungu. Na ukirudi pale katika kitabu niliposoma pale katika kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 3 na 4, inasema kwa hakika Mungu atakuokoa katika mtego. Kumaanisha kwamba kuna mitego nyingi, ila tu sisi twajisumbua na mambo mengi badala ya kumtazamia Mungu. Atakukinga na maradhi mabaya. Amen. Na vile vile pia atakufunika kwa mabawa yake, ndio usipate hamu yoyote. Utapata usalama kwake, mkono wake utakulinda na kukukinga. May that be our portion today. Wacha kujisumbua na mengi. Mtazamie Mungu ambaye anaweza kulinda na mitego, anaweza kukinga na mabaya yote, atatuongoza. Wacha tutangulie. Tumtazamie Mungu tutangulie. Na yote hayo tukapata kuona ushindi wake kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amen. Mungu azidi kutenda wema popote pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Na katika yote wacha tumtazamie tu na atatenda wema kwa jina la Yesu Kristo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu aenende nawe na akulinde na akukinge na yote, na katika hali yote usijisumbue, maana andiko ambalo tumesoma nasema kwamba kupitia kusali na kuomba, wacha mahitaji yetu yajulikane naye ambaye anajua mwisho kabla ya mwanzo, ambaye anajua hata idadi ya nywele kwa kichwa chetu. Kwa hivyo nothing is impossible with him, everything is possible. Atutendee na atushindanie kwa jina la Yesu. Amen. Amen. God bless you.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana.
Naam, Mungu akutende wema pote pale ulipo. Nashukuru sana kwa kibali cha Bwana juu yetu. Amekuwa Mungu mwaminifu. Hivyo basi popote pale ulipo, wacha tuwe watu wa shukrani. Na pahala ambapo tumesoma, kwa yule ambaye anazidi kutizama pale, muda wetu wa redio umekamilika, lakini basi niruhusu tu hapa nikujuze. Tumesoma katika kitabu kwa yule ambaye anajiunga nasi wa Filipi sura 4 mstari wake wa 6. Unaweza ukasoma mstari wa 4, 5, 6 na 7 upate context pale vizuri, ambapo lakini tumesoma tu wa 6 ili upate kwa ajili ya muda wetu, kwamba msiwe na wasiwasi. Msijisumbue kwa jambo lolote. Msijitese. Kuna watu saizi wanajitesa kwa sababu mambo hayajaenda vile ambavyo walitarajia, lakini jua kwamba kunaye Mungu ambaye anatujali. Hivyo basi usijitese kwa lolote, usijisumbue kwa lolote, bali mtazamie Kristo, atakutenda wema. Ana mpango mzuri nawe. Wakati mwingine twajisumbua kwa sababu ya familia zetu, twajisumbua kwa sababu ya kuhangaika kutafuta pesa, twajisumbua kwa sababu ya kutafuta promotion na kadhalika, twajisumbua na mambo mengi tu kwa sababu unataka uponyaji. Wasahau kwamba tunaye Mungu ambaye ni mponyaji wetu. Na hivyo basi, kwa sababu hatukumbuki hayo, tuanza kujisumbua na mambo mengi. Tuenda kwa waganga, tuenda kwa watu wa, wale ambao ni sijui wengine wanasema waonaji na kadhalika, kwa sababu tunahitaji uponyaji. Kuna mambo utafanya mengi kwa kujisumbua. Ni wangapi ambao sasa hivi anatembea na mairisi, anajisumbua akitafuta suluhisho la mambo ambayo yanamsumbua? Ni wangapi ambao sasa hivi wamechanganyikiwa kimaisha, ndoa zao ziko na issues, ile hali unakimbia huku ukisumbuana na mke wako na mme wako, ile hali suluhisho la huyo mke wako, suluhisho la huyo mme wako liko na Mungu. Ukienda tu kwake, Mungu ndiye aliyekupa. Kwa hivyo ana uwezo, na Mungu ndiye aliyemuumba. Hata kama amekuwa kisirani aje, hata kama amekuwaje, Mungu ndiye aliyemuumba. Na asubuhi ya leo naombea ndoa zote, yeyote yule ambaye anakumbwa na changamoto katika ndoa yake, awe mme awe mke, katika hali yoyote ile ambayo unakumbana nayo, Mungu akakupe suluhisho. Kama ni kisirani cha mke wako ama ni uchwarachwara wa mme wako, Mungu akapate kukupa suluhisho, akosa turn around katika hiyo familia. Kama ni watoto ambao wamekuwa kasheshe, hawaambiliki, Mungu akageuze mioyo yao kama vile alivyogeuza moyo wa yule prodigal son, akageuze mioyo ya hawa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni hali ipi ambayo inakukumba, sijui ni hali ipi inakufanya ucompromise, sijui ni hali ipi ambayo inakufanya ujisumbue. Najua nahisi kuna mtu anajisumbua asubuhi ya leo. Kwa sababu ya nini? Umeenda kwa sababu unaona I've tried all I can na sijaweza kupata msaada, na nafikiria msaada, maana mtu ni mgonjwa. Ukiona mtu ni mgonjwa, nishaiona kisa kama hicho, mtu mgonjwa kabisa, mwili unatetemeka, anahisi kijibaridi, fever anayo, unapata ni mgonjwa, hawezi, ana appetite, yani mambo ambayo anaendesha, lakini akienda hospitali akipima negative, hakuna ugonjwa, lakini mgonjwa, na hakuna ugonjwa unaonekana. Nakwambia basi, mara nyingi vitu kama hizo so demonic, ni kishetani. Kwa hivyo umejaribu, umelazwa, umeenda hospitali, wakikulaza, wakipatia madawa, nothing. Ukijaribu kila daktari anagesa hakuna, na akipima hakuna, lakini wewe ni mgonjwa, unajielewa mpaka unasema sina alternative. So unasema sina plan B, wacha nimesikia hapa kuna msaada. Kwa hivyo unaenda pahala ambapo unafikiria kuna msaada, kumbe ndio kujichanganya. Wacha nikwambie, hata daktari anapopima akipata ugonjwa na kadhalika, suluhisho la pekee huwa ni Mungu. Maana daktari anaweza akakutibu, bila Mungu huwezi pona, lakini anaweza akakutibu, Mungu akiingilia kati utapona. Semi kwamba daktari wanakosea. Tunahitaji Mungu zaidi ya vyote. Na usikose kwenda kwa daktari, enda kwa daktari ashughulike, maana yupo hata kwa Biblia kuna kina Dr. Luke, madaktari walikuwepo, kwa hivyo wako sawa. Lakini usiende kwa mtu ambaye atachanganya, haribu, atakufanyia mazingaombwe. Hapana, usichanganye. Kwa hivyo naongea na mtu ambaye umefika mahali umechanganya mambo kwa sababu umejaribu the right way, mambo yamekataa.
Ni ombi langu kwamba Mungu akutendee, kwamba ukapate kuona ukuu wa Mungu. Sijui ni lipi hilo ambalo limekataa kwa mawazo yako. Badilisha mawazo yako, mtazamie tu, mwambie Mungu, ni wewe nategemea. It is you and you alone. Mwambie tu Bwana na ataingilia kati. Na anaomba asubuhi ya leo unapomwambia, maana amesema kupitia kwa kusali. Wacha nisome hapo tunapoendelea pale, nikimalizia Biblia hii mstari wa 6 nasema kwamba msiwe na wasiwasi juu ya kila kitu, ama msijisumbue kwa jambo lolote, ila kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Hey, okay. Na tafsiri nyingine naweka tofauti kidogo. Anasema kwa kusali na kuomba. Let your request be known to God. Mahitaji yako yajulikane. Kujulikana tu. Acha na mambo mengi, yajulikane tu. Sijui yatajulikana kupitia kusali na kuomba na mpaka fasting ama hapana, haija specify, lakini lako tufanya ni kuomba. Wow. Ni wangapi tuna mahitaji na hatujaomba? Tumefika tu mahali tunatafuta plan B. Mungu tusaidie. Mungu tusamehe. Mara nyingi tumechanganya miguu, mara nyingi tumenenda kwa akili zetu na tamaa zetu. Baba, naomba kwamba Mungu, na ili hali Mungu na mpango mzuri nasi, natubu kwa niaba ya kila mmoja wetu, tusamehe, tusamehe Bwana. Baba, tusamehe kwa yote tumeyatenda yasiyofaa machoni pako. Bwana, tusamehe na uenende pamoja nasi, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu unayeweza yote, hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu. Tusamehe Bwana. Remember mercy upon us, that Lord, in many ways that, oh God, we've gone astray. Many ways, oh God, that we thought tunajisaidia. Maana mpaka wengine tumebuni mstari eti Mungu anasaidia wenyewe wanajisaidia. No, Mungu tusamehe na utuongoze kwa njia zako, maana bila wewe hatuwezi. Ni wewe tuliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Bwana, tukumbuke asubuhi ya leo kwa yote tumeyatenda Baba, yasiyofaa machoni pako, yasiyoenenda na neno lako, tusamehe Bwana. Kumbuka rehema zako, tusamehe Yesu, maana ni wewe tu ambaye ndiye kimbilio letu. Enenda nasi hata katika siku ya leo. Kuondoka kwetu na kuingia kwetu kumebarikiwa. Yeyote ambaye ni wa familia zetu Bwana, kapate kuwalinda. No, no accidents, hakuna mikosi, hakuna balaa na mipango ya shetani yote imeshindwa. Walinde Bwana. No counter attacks in Jesus name. Have your way in us, O Lord. No evil report in your life, in our lives, in Jesus name. Mungu akuonekanie, akushindanie kwa hali zote, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana nakushukuru, maana wewe ni mwema, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Unaweza semezana nami pale my personal mobile number, ili tuzidi kuomba pamoja, tusemezane kwa pamoja, tutiane moyo na kadhalika, ni 0722 24 39 49. Narudia tena, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Semezana nami pale, hiyo ndio nambari yangu WhatsApp iko pale, piga simu, SMS na kadhalika, na vile Mungu atakuongoza pia. Waweza sema acha niwe baraka kwako, ni sawa, tutiane moyo, au sio? Kwa hiyo basi 0724 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49. God bless you. Mimi hapa ni VMM, nakupenda sana. God bless you. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, alafu weka comment yako hapa chini, sema amen kama niwe nazungumzia. Kwa hivyo nasema hivi, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa, alafu tuzidi kusemezana zaidi. Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na katika yote usijisumbue kwa jambo lolote, ila kwa kusali na kuomba, wacha mahitaji yako yajulikane na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. It is well in Jesus name. It is well. It is well. No weapon fashioned against you shall prosper. Peace. Peace be with you in Jesus name. Shalom. I love you all. Bye-bye. Mwah. Love you. Bye.